Hautapita kwa sababu ya umaarufu, unaenda kupita. Unaye Bwana wa mabwana, atakwambia pasipo na njia ipo njia, mahali ambapo hapana barabara itatengenezwa njia. Kama ni wewe sema amina. Kuna mtu leo Yesu wako anaenda kujitukuza. Nasema Yesu wako atajitukuza. Sijasikia, nasema Yesu wako atajitukuza. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie unajionaje? Mwambie anza kujiona kama Mungu anavyokuona baada ya kumpokea Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi huwa nawaambia watu, nawaambia sana, na wakati mwingine mtu anaweza kanijaji kwa namna ninavyoona. Hakuna shida niliyoipata kama wakati naingia kwa Yesu. Namna mimi tayari najua nimempokea Yesu na tayari nilikuwa naye. Nikiingia sehemu watu wakinitazama sema hadi huyu kama kweli Yesu kavamiwa hapa, hadi huyu. Na nimewaambia mara kadhaa. Siku moja nakumbuka na ubiri Emmaus, mama mmoja anauliza huyu nani anayehubiri? Wanamwambia unamkumbuka Chale yule alikuwa anapenda kucheza cheza wa Kigamboni? Anasema yule mwizi yule. Wamama ikabidi wakae chini wamuulize alikuibia? Sema mimi hajawahi kuniibia. Nilikuwa wakisema fumba macho, nikimuona tu nachukua pochi yangu na kaa nayo hivi. Kwa nini? Kwa nini unamuita mwizi? Anasema sura yake inaonyesha mwizi kabisa. Huyu hajaokoka anaonekana mwizi. Hebu muulize jirani yako, wewe unaonekanaje mbele ya watu? Muulize tena, unaonekanaje mbele ya majirani? Muulize unaonekanaje mbele ya vijana wenzako? Ndugu zangu, nataka nikwambie, anayebadilisha historia ni Yesu mwenyewe. Hata kama wanakuona namna gani yako, anza kujiona kama Mungu anavyokuona. Haijalishi wazazi wako wanakuonaje, haijalishi marafiki zako wanakuonaje, acha wabaki na historia ya jana. Leo ninaandika historia mpya. Wewe ni wa kusonga mbele, sio wa kurudi maisha ya zamani. Angalia unakoelekea. Sema amina. Muulize jirani yako, unajionaje? Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Mtu akinitumikia, mtu akinitumikia, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo. Hebu muulize jirani yako, hivi ni kweli uko mahali uko sehemu ambayo Mungu yupo? Maana Plant anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Okay, labda nibadilishe. Wangapi wana uhakika ni watumishi wa Mungu kwa sababu wamempokea Yesu? Haya, sawa. Swali langu ni hili: Mungu alipo ndipo ulipo? Wengine libakie fumbo la imani hapa. Anasema nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Nini unaona mbele yako? Unaona nini? Hapa tumekueleza habari ya urejesho. Nini unaona? Unaona kushindwa au unaona ushindi? Yeremia, Bwana anamuuliza Yeremia sura ya kwanza, Yeremia 1 aya ya 10 na 11 kama sikosei, 11, 12, Yeremia 1 11, 12.
Anasema,
Ehe.
tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Yeremia, ehe, rudia tena kusoma, naona maiki inacheza.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini?
Ehe. Mstari wa 11 nasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia waona nini? Rozi unaona nini? Maria unaona nini? Andrea unaona kitu gani? Ndio nikasema.
Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Unaona hiyo lugha anayosema, anasema ninaona ufito wa mlozi. Ndio
Ndipo Bwana akaniambia,
ndipo Bwana kaniambia umeona vema.
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Kati ya swali Mungu anauliza, Mungu anataka mwanadamu amwambie anachokiona. Anamuuliza Yeremia, unaona nini? Nini unaona? Nini unaona? Tumsifu Yesu Kristo. Sisikii sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Sisikii sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Amosi sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Amosi sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili.
Anasema, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana. Tazama, kikapu cha matunda ya wakati wa hari.
Amosi sura ya 8 aya ya kwanza na ya pili. Endelea.
Anasema, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu.
Ehe.
Tazama, kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amos,
Ehe. Hapo ndo nilikuwa natafuta. Akaniambia Amos, ndio.
unaona nini?
Amos anaulizwa, Amos unaona nini?
Nikasema, naona kikapu cha matunda ya wakati wa hari.
Ehe. Anasema ninaona kikapu cha matunda ya wakati wa hali. Maana yake anaona kikapu kilichojawa na matunda ya yale matunda ambayo ni msimu wa matunda. Bwana anamuuliza Amos, unaona nini? Hebu muulize jirani yako, wewe mbele yako unaona nini? Msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisikii sauti ya washindi hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Sisikii sauti ya watu wanaojiona kama Mungu anavyowaona. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Muulize jirani yako, unaona nini mbele yako? Wangapi wanaona uponyaji leo? Tumsifu Yesu Kristo. Naomba unielewe mwana wa Mungu. Anza kujiona kama Mungu anavyokuona. Nakwambia ukweli. Usipojua uliyembeba, watu wanaweza wakakuondoa kwenye reli. Na reli lako ni Yesu. Uhalali wa treni kusafiri vizuri ni lazima upite kwenye reli ile, hata kama ni nyembamba. Na mimi nataka nikwambie, usalama wa maisha yako ni kung'ang'ana na Yesu. Sema amina. Sisikii sauti, sema amina. Sisikii sauti, sema amina. Wangapi wanaamini kwamba Mungu anaenda kubadilisha namna yao wanavyoona na namna yao wanavyotazama? Kati ya kitu Mungu anataka usimame kama mtoto wake. Ndio maana anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Naweza ukalala, akaja mtu akachukua chura akakifunga kitambaa cheusi na chekundu akaweka mbele ya mlango wako. Asiye na Yesu atakimbia nyumba, lakini mwenye Yesu atasimama aseme kwa jina la Yesu, umekosea njia hapa, mimi naendelea na safari. Sema amina. Nimalize na dakika 5, nataka kumalizia. Naomba niseme maneno yafuatayo. Yesu akiwa ndani yako Kukemea nguvu zote za yule mwovu zilizokushikilia. Na kuna mambo hata ukimwomba Mungu hawezi kufanya, si kwa sababu hana nguvu ya kufanya, ni kwa sababu mambo hayo tayari alishakupa, unayo. Mfano, viko vitu vimeshikilia maisha. Ukijua wewe ni nani, hivyo vitu vitakuachia kwa jina la Yesu. Haya ni majira ya kutoka katika vifungo ambavyo vimekushikilia. Hebu inua mikono yako miwili juu, sema lazima nitoke. Sisikii sauti ya mshindi. Sema lazima nitoke kwenye matatizo mbalimbali. Walizoea kuniona kwenye shida, sasa nitaonekana kwenye raha. Walizoea kuniona nalia, nitaonekana nikifurahi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapo watu hapa tuko kwenye kundi la hasara. Leo tunatoka kwa jina la Yesu. Nasema leo tunatoka kwa jina la Yesu. Kuna miungu imejipanga, lakini asante Yesu, leo anaenda kujitukuza. Andiko letu la mwisho, Samueli wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5. Samueli wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 5.
Anasema, basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi.
Ebenezeri
Wafilisti wakachukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitoa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono vyake yote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni akasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo.
Sasa sikiliza, makuhani watu wameenda wakaiba sanduku la Bwana. Wafilisti wameibiwa sanduku, wakalipeleka wale walioiba kwenye nyumba ya Dagon, mahali ambapo walikuwa wanaabudia watu wasiomtukuza Mungu. Wameiba sanduku la Bwana. Sanduku la Bwana liliwakilisha uwepo wa Mungu. Baada ya kuliiba, wakalipeleka kwenye nyumba ya Dagon, mungu wa Wafilisti, wakalisimamisha hivi. Maana yake kimoyomoyo wakasema, acha Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Israeli wapambane tuone. Mungu wa Israeli akianguka, maana yake Mungu wetu ana nguvu. Akatulia. Usiku maandiko yanasema Dagoni ikaanguka mbele ya sanduku la Bwana. Asubuhi wakaamka wakasema, hii imekuwa bahati mbaya tu. Nafikiri walisema hivyo, wakaamua kusimamisha tena Dagoni. Walipoisimamisha mara ya pili, wameenda wanarudi, wakakuta mara ya pili Dagoni ameanguka, amekatika kichwa, miguu, mikono, yuko pale pale kiwiliwili. Walipoamka wakaona hayo, wakaona Mungu Wa Israeli ameleta maangamizo kwenye nyumba ya Dagoni. Biblia inasema hadi leo wakiingia hawakanyagi kwenye kizingiti, kwa sababu Mungu wao aliangamizwa na Mungu wa Israeli. Habari nilionayo ni hii, haijalishi watu gani wamekutegea na Mungu wao, haijalishi ni watu gani walioiba ulichokuwa nacho. Habari nilionayo ni hii, hata kama wamekuletea miungu yao wakaipanda kwenye nyumba yako, wakafikiri wanakumaliza, leo hiyo miungu yao inaanguka mbele yako, inaanguka mbele ya Mungu wako. Huyu Mungu wa Israeli hahitaji kutetewa na mtu, anajitetea mwenyewe. Ataingia nyumbani, ataingia kwako, hata kama aliyekushikilia ni shangazi, anakuachia leo. Hata kama aliyekushikilia ni ndugu wa wapi, anakuachia leo. Habari nilionayo leo, hiyo miungu ya Wafilisti inaanguka, hiyo miungu ya Wachaga inaanguka, hiyo miungu ya Wafipa inaanguka, hiyo miungu ya Wazalamu inaanguka. Tunaye Bwana jioni ya leo analo jibu la maisha yako. Haijalishi wamepanda nini, haijalishi wameweka nini, kila pando asilolipanda Baba linang'olewa leo, linang'olewa leo. Leo Mungu wa Israeli atajitetea leo. Tunaye Yesu hapa, atapita, atapita, atapita. Wako wapi wanaosema acha Yesu apite, apambane na miungu iliyonishikilia? Acha Yesu apite aende kwenye biashara. Leo atafanya mambo ya ajabu. Kama ni wewe, sema amina. Tumsifu Yesu Kristo. Sisikii sauti. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanataka Mungu wa Israeli akapigane? Mungu tuliyemtumikia leo akapambane mwenyewe. Hebu kama ni wewe, mpe Bwana makofi mengi na vigelegele. Sisikii wanaojua wanakoelekea. Sema amina.
Leo kitaeleweka. Narudia tena, leo kitaeleweka. Sisikii sauti ya mtu anayenielewa. Leo kitaeleweka.
Sisikii mtu anayenielewa. Leo kitaeleweka. Hebu mgeukie jirani yako, mwangalie usoni, muulize, hivi ulivyo, hakuna mtu kweli aliyekung'ang'ania hapo? Anakwambiaje? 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 Sisikii, anakwambiaje? Wangapi wanatamani leo Yesu asimame upande wao kuwatetea ili mambo yawe sawa? Sema amina.
Wana wa Mungu, naomba mnisikize. Mungu tuliye naye anaweza mambo yote. Mungu tuliye naye anaweza mambo yote. Hajawahi kuacha watu waliomtumainia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu mwambie jirani yako, anza kujiona kama Mungu anavyokuona. Kwa nguvu tena mwambie, anza kujiona.